Bana, nipo na Mohamed Hussein Tshabalala. Karibu sana kwenye Random Questions.
Naam. Asante sana.
Ulivyokutana na Tshabalala yule mwenye jina lake, kitu gani ambacho mlizungumza?
Kikubwa aliniambia kwamba ananifuatilia na ananifahamu. Kwa hiyo alifurahi pia kuniona, sababu hata mimi pia nilikuwa surprise sana kumuona. Kwa hiyo baada ya pale tukabadilishana tu mawasiliano, kwa hiyo tunawasiliana.
Oh, huwa mnawasiliana mpaka sasa hivi. Sasa hivi huwa anakufuatilia mechi zako?
Sijajua, lakini mara moja moja huwa ananipongeza. Kwa hiyo kama ananipongeza na maana anafuatilia.
Okay. Kitu gani ambacho huwa kinakukwaza sana Tshabalala? Yaani ili tuione hasira ya Shaba ni kitu gani kifanyika tunaiona hasira yake?
Bwana mimi kwa vitu vingi sana. Lakini kikubwa nje ya kazi yangu. Yaani kama afu huo ugomvi.
Okay. Okay. Sawa.
So familia inamaanisha wewe si ushaelewa kuna malaika ndani hapa.
Okay. Hivi ukikuta mtu amecomment vibaya kwenye Instagram yako, kitu gani ambacho unakifanya?
Ujue kucomment akatawezi mtu kucomment. Na mimi napenda mtu acomment. Lakini ukiona una comment, of course kuna siku mtu anaweza kama umekaa na game mbaya au sio mchezoni. Kwa hiyo mtu aka comment.
Comment vibaya.
Lakini kuna mtu anaweza aka comment kimichezo, kuna mtu anaweza ana comment kijirasi, kichuki. Kwa mimi nikishaona yule ambaye ka comment kichuki simjibu, yani ninachofanya mimi naingia kwenye block. Nakupa block.
Kumbe unalima watu block.
Yaani na watu kama buku. Yaani ukiona unioni ujue nimekublock.
Okay. Kuna tetesi zinadai kwamba huwa hunywi soda, huli nyama nyekundu na vitu vingine vya namna hiyo.
Soda nitakudanganya, soda nakunywa.
Okay.
Nakunywa lakini ina muda wake.
Oh.
Yaani siku mbili tatu kabla ya mechi sinywi soda.
Oh, okay.
Lakini nikimaliza mechi, kwa sababu soda ina umuhimu wake pia. Inarudisha sukari, umeelewa? Kwa hiyo kitu kama soda napiga, kuna vitu vyangu vingine napiga, safi kabisa.
Kitu gani ambacho wewe ni chakula chako pendwa kabisa?
Ugali na seafood.
Oh, seafood zile.
Yaani vitu kama hivyo.
Pweza nini? Oh. Kitu gani ambacho huli kabisa?
Kitu ambacho si bwana mimi sipendi sausage ndugu yangu.
Oh, okay.
Sausage sipendi.
No, okay. Nikakwambia bana Shaba, nataka watu wako wawili tu wakusaidie kwenye swala la kupiga cross, iwe ni wa kulia au kushoto. Nichagulie watu wawili tu ambao unawajua wanapiga sana cross,
Ambao wanacheza au wacheze?
ambao hata walishaacha kucheza.
Bwana kuna mtu mmoja aitwa Juma Abduli. Juma Abduli na mwingine kuna Mwinyihaji
Ngwali.
Ngwali, lakini kuna Show Me the Way.
Shomari Kapombe. Nilikupa wawili, umenipa watatu, sio mbaya.
Lazima nikupe bonus kaka.
Nipe hiyo bora. Au ndio huyo mwenyewe.
Si ndio hiyo?
Okay. Sawa. Nataka uniambie kwako kipi rahisi kati ya kupiga pasi ndefu na kupiga pasi fupi?
Bwana kote mi rahisi ndugu yangu.
Okay. Ukiambiwa kuna sehemu ya kushoot ama kuna sehemu ya kupasia, kwako kipi ambacho unakifanya kwa wepesi zaidi?
Pasia.
Goli ambalo hutalisahau kwenye maisha yako.
Ya goli ambalo sitolisahau bwana, ngoja niweke mawili. Goli la Gwambina na goli dhidi ya AS Vita.
Na goli dhidi ya AS Vita kwa sababu liliwavusha kwenda kwenye.
Yes, kwa goli muhimu sana.
Nataka unitajie sifa za wachezaji kwenye timu yako. Mtu muongo muongo.
Duchu.
Mtu smart sana.
Mtu smart. Mtu smart. Aishi Manula.
Okay.
Yes.
Bana, mimi ni kupe la mwisho. Kitu gani ambacho watu wakifahamu kuhusu Zimbwe wanapaswa kufahamu?
Zimbwe ni kijana mpole sana. Mcha Mungu. Ni kijana ambaye anapendwa na watu, ni kijana ambaye anapenda kushirikiana na jamii. Lakini ni mtu ambaye hapendi masiara anapokuwa kazini kwake.
Shukrani.
Asante.